Bikra ya Zubeda sehemu ya 22. Mtunzi anaitwa Frank David kutoka The Story Lab Company. Nambari zake ni 0769 51 0060. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Usiache kusubscribe. Sehemu ya 21 tulisha pale ambapo Babuji alikuwa anaeleza ukweli na kuomba msamaha kwa mpenzi wake Aisha. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 22. Babuji anasema kwamba achana na mimi na lazima nimwambie baba kuhusu tabia yako hiyo ya kiuaji kabisa. Na hata yule daktari kwa kile kitendo cha kinyama lazima naye pia tumshtaki. Huo sio utu kabisa. Na sasa hivi sikupendi tena Babuji, niache na maisha yangu. Yalikuwa ni maneno ya Aisha. Aisha alikuwa ni mtu wa kukosa furaha na mara nyingi alikuwa anaita na mara nyingi alikuwa ananiita mimi nimpatie ushauri. Zubeda, mimi nahisi ni bora tu nichomoe hii mimba. Najuta kweli kujuana na huyu kaka. Naogopa. Maana hata wazazi sijawaambia kitendo alichokuwa anataka kukufanyia. Aisha, nakuomba sana usitoe hiyo mimba. Hawezi kujua, labda pengine ndio kizazi kilichobakia kwako. Na kwenye kutoa mimba kuna mambo mengi. Unaweza kufanikiwa kutoa akafa mtoto au mkafa wote. Ni dhambi kubwa sana kwa Mungu pia. Tulielewana na kuanzia pale tukawa marafiki bila kuwa na wivu wowote ule. Na kumbe Babuji yeye alikuwa amekereka sana na kitendo hicho, na akajua fika kwamba mtoto wa mbunge atamkataa. Kwa hivyo fursa ya pesa pamoja na zawadi ambazo alikuwa amepewa na baba Aisha zitachukuliwa. Na alikuwa ameahidiwa vitu vingi sana kama kupata nafasi nzuri ya kazi yenye mshahara wa maana pia. Ndipo Babuji alipoamua kwenda kwa mganga wa kienyeji kuanza kujiingiza kwenye dhambi ya mambo yasiyokuwa yanampendeza Mungu. Karibu sana kijana. Najua shida yako, lakini huyo binti ana tatizo na wewe. Usimfanyie kitu kibaya. Mganga alizungumzia vile. Mtaalamu, mimi sitaki kabisa umfanyie kitu kibaya sana. Lakini shida yangu nataka Aisha niamini upya. Naomba umfanye Zubeda popote atakapoulizwa kuhusu ujauzito wangu, amsingizie hata mwanafunzi mwenzake yule wa darasani kwao huko chuo. Lakini mimi nibaki tu na Aisha wangu. Nikimkosa Aisha nitaumbuka sana. Maana wazazi wangu pamoja na ndugu na marafiki wote wanajua miezi sio mingi tunafunga ndoa. Babuji alikuwa anazungumzia vile kumweleza mganga. Sawa kijana, weka chochote ulicho nacho, na maanisha fedha ili nikufanyie kazi. Babuji kama alivyokuwa ametoa ushuhuda, alitoa 300,000 kwa yule mganga. Walifanya wanavyovijua wenyewe, na kibaya zaidi ni kwamba mimi pia nilikuwa mzembe kwenye maombi. Nakumbuka ilikuwa ni saa 2 usiku, mimi Kendi na mume wake nikawaambia kwa mdomo wangu mwenyewe, shemeji Mlela, mimi leo nawaambia ukweli. Ujauzito wangu sio wa Babuji kabisa. Ni wa kijana tu mmoja ambaye nasoma naye darasa moja, anaitwa Musa. Ha. Yaani Zubeda umesababisha mpaka Babuji amegombana na Aisha, kumbe mimba sio ya kwake. Nampigia simu Aisha sasa hivi useme huo ukweli. Hawakujua kabisa kwamba sio akili zangu. Nilikuwa nimeshalogwa tayari. Halo shemeji Aisha. Kumbe bwana Zubeda alikuwa anataka kuharibia tu mahusiano yenu na Babuji. Ye mwenyewe katubu na anataka kuombe msamaha. Shemeji Mrela, hebu acha utani bwana, nipe niongee naye. Halo Aisha. Ndio Zubeda, ninayosikia haya yote ni ya kweli? Naomba unisamehe sana Aisha, ni shetani tu. Ukweli ni kwamba huo ujauzito sio wa Babuji. Nilikuwa nampenda tu na nikawa naona wivu sana kukuona naye. Kwa hivyo nikaona nitumie hicho kama kigezo cha nyie kuachana. Sasa Zubeda, mbona hadi chumba chako nakijua vizuri? Alikuwa anakuja sana hapa nyumbani. Nilikuwa nimekiona chumba chake kupitia picha zilizomo kwenye simu yake. Mimi nimejivua Aisha, na mwenye hii mimba yangu ni Musa. Usimwache kaka wa watu please. Nilizungumza maneno hayo nikiwa makini sana. Wakati ule wote mimi nilikuwa sisi chochote kile. Nilikuwa najiona kama nazungumza maneno ya ukweli na maneno ya msingi kabisa. Aisha aliposikia vile, moyo wake bado ukawa na hasira kweli kweli. Zubeda, naomba uniambie ukweli, Au ametishia kwamba atakuua? Au amekupatia pesa nyingi kwamba umkane? Usije ukanifanya nimsamee Babuji alafu kumbe unaniingiza kwa mwanaume hatari wewe. Nilimwaminisha sana Aisha kwamba mimba sio yake, mpaka Aisha akarudiana na Babuji, na ikawa ni furaha kubwa sana kwake, maana aliona kwamba mganga amemsaidia. Ndipo Babuji akaanza kufanya mipango ya haraka ili kusudi afunge ndoa na Aisha awe mke wake kabisa, ili iwe ngumu kwa Aisha kuondoka kwa kuogopa aibu ya kuachika kwenye ndoa. Sasa kilichomshangaza Kendi pamoja na mume wake kila siku nilikuwa nazungumza maneno yale yale kwamba mimba sio ya Babuji, bali mimba ilikuwa ni ya Musa. Wakaanza kujiuliza kwa nini kila siku ikifika saa 2 usiku Zubeda anazungumza maneno hayo? Huyo Musa anayemsemea mimi namjua vizuri, na tusome naye darasa moja, yuko mwaka wa 3, na alikuwa na mahusiano na Zubeda wakati Zubeda tayari ana ujauzito. Na Musa alipogundua Zubeda ana ujauzito ndo akamfukuza. Na kwa upande wa darasani hakuwa na mtu mwingine yeyote anaitwa Musa. Kendi alikuwa anajiuliza tu vile, Kendi mke wangu, bwana, haya mambo sasa ni makubwa. Ni makubwa kweli mume wangu, na sio kidogo. Na kibaya zaidi akiwa darasani analia muda wote kwamba wazazi wake wamempatia laana. Kusoma sasa hivi asomi hata kidogo. Kipindi hicho Kendi alikuwa anatakiwa kwenda kliniki na kwenda na mume wake waweze kujua kama wana ukimwi ili wajue jinsi ya kumlinda mtoto. Lakini Kendi akawa anamkwepa sana mumewe. Na akiwa hospitali alikuwa anasema kwamba mumewe amesafiri na anaendesha magari makubwa kusafirisha mizigo nje. Hii yote ilikuwa ni kwamba asigundulike kama alikuwa ameathirika. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 23. Mimi naitwa Felix Mwenda. Usiache kusubscribe.